Leo ili aweze kusimama. Roho Mtakatifu ukamtumie kama upendavyo, ukamtumie si kama jana wala juzi, wala si kama wakati mwingine wowote, bali ukamtumie maalum kwa ajili ya siku ya leo sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen, asante sana. Na tasema kwa dakika chache kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nitakuwa naongea kazi zake, lakini kazi moja tu leo. Naomba tufungue Biblia zetu, nikupe kwanza andiko la somo. Tutasoma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 10, mstari wake wa kwanza na mstari wake wa 6. Biblia inasema maneno haya: ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, yani Sauli sasa, akayamimina kichwani pake nani? Sauli. Akambusu huyu mtu anaitwa Sauli, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe juu ya urithi wake. Kisha hii itakuwa ishara ya kwamba Bwana amekutia mafuta uwe mkuu kwa warithi wake. Namba 6, Biblia inasema na roho ya Bwana, ishara ya kwamba umetiwa mafuta, ishara ya kwamba una roho wa Bwana, ishara ya kwamba umepata upendeleo. Anasema na roho ya Bwana, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nasema pale, kama unaandika ile kazi ya Roho Mtakatifu, usipate kuandika kazi, andika kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa, unaweza ukanisaidia kunogesha ujumbe wangu, ukageukia wakulia, kama wakulia hakuelewi, unageuka wa kushoto, mwambie na kuombea leo ugeuzwe uwe mtu mwingine. Kama na tabasamu unaishia pale, kama haja tabasamu geuka kushoto, mwambie na kuombea ugeuzwe uwe mtu mwingine. Wote wamenuna, geuka nyuma, mwambie Swaiba na kuombea ugeuzwe uwe mtu mwingine. Wanyuma amegoma, amka njoo nipe mkono niambie na mimi na kuombea mhubiri, na wewe ugeuzwe uwe mtu mwingine katika jina la Yesu ali hai. Jamani, amina. Wakulia katabasamu, wa kushoto katabasamu, wa nyuma katabasamu. Basi tumpe Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu ali hai. Kusudi kubwa la ujumbe huu ni kwamba Mungu akanigeuze, akakugeuze leo baada ya ibada hii, akakugeuze. Kusudi lake Bwana akageuze roho yako, akageuze moyo wako, akageuze mtazamo wako, akageuze utendaji wako, akageuze bidii yako kwa Bwana ali hai. Kama ilikuwa ndogo iwe juu. Akageuze utoaji wako, kama ulikuwa kiduchu ukapande pale. Akageuze maombi yako, kama ilikuwa kidogo basi akapande. Akageuze mifungo yako, kama ulikuwa unafunga mpaka usikie tangazo hapa, Baba Askofu Dr. Muicha anatangaza au mzee kiongozi anatangaza, baada ya somo hili Mungu akakugeuze, uanze kujiwekea ratiba na Mungu ali hai, ukaanze kufunga mwenyewe. Utasema Jumatano nitakuwa na Bwana we mwenyewe, Ijumaa nitajitoa kwa ajili yako, Jumamosi nitaomba kwa ajili ya kanisa, taongeza na Jumapili sitakunywa chai wala kunywa uji, lakini nitaikamata madhabahu, nitaomba mpaka baada ya ibada ya kwanza, hapo nitakunywa kitu, hapo nitakula. Jamani amina, jamani amina. Kwa hiyo kusudi lake Mungu akakugeuze, anigeuze, tuwe mtu mwingine leo. Jamani amina, tuwe watu wengine. Na nimeruka maandiko yale nimesoma. Biblia inasema unaposhuka kwa mtiririko mzuri, Nabii Samuel akamwambia Sauli, mambo haya yatatokea leo, yatakupata yote leo. Tamani nisome hilo andiko. Yote yatatokea leo.
Jamani, amina. Yote yatatokea leo. Ndio maana nasema kugeuzwa leo, sisemi baada ya wiki chache. Mstari wa pili ule nimeuluka, lakini nataka niuguse. Anasema utakapoondoka kwangu leo. Sasa sisemi kwangu, utakapoondoka kwenye madhabahu hii leo, utakapoondoka kwenye madhabahu hii leo, yote yakatimizwe. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Yote, yote, yote yakatimizwe. Na maandiko haya nimesoma yanaongelea, japo si kwa kina, lakini naenda na wewe taratibu, naomba unisikilize. Yanaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu, japo ilikuwa kwa picha sana. Inasema hiyo ni habari ya wito Mungu wakati anamuita Sauli mtumishi wake, mfalme wa kwanza wa taifa zuri la Israel. Wakati anamuita Sauli, amejipatia mtu wake, lakini nasema siwezi kukuachia ukaende kutawala watu wangu bila kugeuzwa kuwa na mtazamo wangu, bila kugeuzwa kuwa na roho yangu, bila kugeuzwa kuwa na vitu vyangu mwenyewe Sauli. Kwa hiyo kabla sijakupa ofisi na kuwa mfalme, kabla sijakupa heshima, lazima kwanza utiwe mafuta. Akatiwa mafuta Sauli. Mafuta kwa Agano la Kale ilikuwa inawakilisha moja kati ya ishara ya nguvu au ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa sasa kanisa hili tulilopo, au kanisa la Agano Jipya, ambalo kanisa lenyewe la Kristo tunaposema leo lilizaliwa katika siku ya Pentekoste. Kwa kusema kirahisi, kanisa letu, kanisa la Mungu duniani, Universal Church, ni kanisa la Kipentekoste. Nisaidie kusema amina. Ni kanisa la Kipentekoste. Na sisi kama kanisa la mahali pamoja, yani local church, ni kanisa la Kipentekoste, kanisa ambalo lilizaliwa na Roho Mtakatifu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kanisa lilizaliwa pale kwa mara ya kwanza. Aliyelizaa kanisa alikuwa anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye na yeye leo tunamtaka tugeuze, atuzae upya. Jamani, amina. Kwa hiyo Roho wa Bwana akalizaa kanisa. Alivyolizaa kanisa, Biblia inasema akalizindua, akatokea ndimi kama ndimi za moto, akaliweka wakfu, akalizindua. Ndio maana ishara ile ya kwa ndimi za moto ikutokea tena. Leo tutanena, tutajazwa, lakini hakuna ishara ya moto itatokea. Alikuwa analiweka wakfu kanisa lake, alikuwa analisimika, alikuwa analisimamisha kanisa la Mungu lenye uweza na mamlaka. Nisikilize vizuri, kanisa hili la Kipentekoste limekuzwa na Bwana ali hai, linakuzwa na Roho Mtakatifu, linatunzwa na Roho Mtakatifu, linalishwa na Roho Mtakatifu, linalindwa na Roho Mtakatifu. Kanisa hili tangia karne ya kwanza, wakati Yesu ameondoka, mitume wanajazwa na watu wengine wanajazwa, lilipitia kwenye shida, kwenye mateso, waliinuka watawala wakataka kulifuta kanisa. Nataka nikwambie, Roho Bwana amelisimamisha. Hata leo kanisa halijaondoka, bado lipo hai. Kanisa ni nani? Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Nataka nitangaze kwenye madhabahu hii takatifu, hautaondolewa, hautaondoka kwa kifo, hautaondoka kwa ajali, hautaondoka kwa ugonjwa, hautaondoka maskini, hautaondoka hoi hai kwenye madhabahu hii. Kama ishivyo Jehova ali hai, kama ishivyo Roho Bwana aliyelizindua kanisa, leo atakubadilishia, atakugeuza. Ndio maana kusudi Bwana akugeuze, atugeuze, alafu tuone uzuri wa Bwana. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ni nani? Niseme na watakatifu hawa kwa dakika chache, japo kwa dakika 5. Roho Mtakatifu, ili tumuelewe. Najua kuna wengine wameokoka, wametokea dini za Kiislamu, hawaamini kabisa hata tukisema Utatu Mtakatifu. Angalau wengine wa Anglikana wanaelewa habari ya Utatu Mtakatifu, waliotoka Roma wanaelewa kidogo habari ya Utatu Mtakatifu, ili tuende nao sawa. Roho Mtakatifu, kabla sijakuambia ni nani, nataka nikujengee shauku na hamu. Kwa kuwa kanisa lizinduliwe na Roho Mtakatifu, Kama kuna kitu natakiwa uwe nacho katika dunia hii kabla Yesu hajaja, atalinyakua kanisa ambalo limejaa Roho Mtakatifu. Tutajuaje kwamba Yesu anakuja? Roho Mtakatifu aliye ndani yetu atatuambia kwamba hii ni parapanda. Atasema na sisi ya kwamba sasa Baba anakuja kutuchukua tena. Nisikilize watu wa Mungu tuliokoka hivi karibuni na kwa zamani, watakaonyakuliwa antena yao ni Roho wa Bwana. Asiye na Roho wa Bwana atashangaa watu wameondoka, atashangaa amelala na mke wake, anasema mke wangu yuko wapi? Atatoka kumtafuta sokoni, atapiga simu yake mna anapokea. Watatangaza kwenye TV, kanisa la Kipentekoste, kanisa la Roho wa Bwana limenyakuliwa. Na kuombea uliokoka hivi karibuni, kama kuna kitu cha kutamani, Yesu atakuja tena. Aliondoka, atakuja tena. Yesu sio mwanadamu adanganye. Alisema mengi yametokea, najua atakuja. Wengine wamedhihaki, Mungu wenu amedanganya, hawezi kurudi. Na kutangazia Yesu atarudi. Yesu anarudi, yuko karibuni, atalinyakua kanisa lililojazwa na nguvu za Roho wa Bwana. Jamani, amina. Kosa pesa, ila lazima utakuwa nazo akiwa Roho Mtakatifu ndani yako. Kosa vyote, kuwa na Roho Mtakatifu. Kama una maono ya kwenda kukaa na Yesu siku moja, huyo uliokoka ukamfuata, wengine mmemfuata kwa imani, wengine mlikuwa mnaumwa mmeponywa, nasema Yesu ni mzuri, lakini tukamuone kabisa life. Biblia inasema tutamuona miili yetu ikisha kubadilishwa, tukitoa kuharibika, tukipewa mwili mzuri, tutafanana naye. Atatuonesha alama. Mwimbaji wa tenzi anaimba, nikifika kule juu nataka nikuone kwanza, nimuone kwanza Bwana mabwana. Sawa kina Elia wapo, sawa kina Yakobo wapo, wakina Musa wapo. Nikifika sitamani kuwaona wao, nataka nimuone Yesu aliyetufia, Yesu wa msalaba ambaye hajatuacha yatima, akamtuma na Roho Mtakatifu. Nataka kumuona kwanza, sitampapasa ila nitamuona, nitamuona akiwa na utukufu wake, akiwa na mng'ao. Biblia inasema kwenye ule mji hakuna jua, hatuhitaji taa, hatuhitaji chemli, tutakuwa na Yesu mwana wa utukufu. Mwandishi wa Ibrania anamsifia, anasema yeye aliye radiance of his glory, aliye mng'ao wa utukufu. Tutamuona Yesu. Hatutahitaji TANESCO tena, TANESCO ni hapa. Hatutahitaji sola. Yesu atang'aa, atakuwa kama jua la haki. Na Biblia inasema waliokuwa waaminifu hapa, waliojawa na Roho wa Bwana, walioongoza wengine, wakina mzee Muiche, na watang'aa. Na kuombea na wewe, yuko Bwana. Haleluya. Kabla hajaja atachukua walio na Roho wa Bwana, atachukua waliojaa. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Mbona umeanza na nafsi tatu? Ni kweli. Ili unanifuata vizuri ndugu yangu na mtakatifu, acha nianze na hiyo basi. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tukisema ni nafsi ya tatu, haina maana ya kwamba Roho Mtakatifu ana upako kidogo sana. Mungu yuko pale na mamlaka, Yesu anafuata, alafu yeye ana mamlaka kiduchu. Ni nafsi ya tatu. Mungu naye ni nafsi. Yesu alikuwa nafsi, tukauona uzuri wake akiwa duniani, akaondoka tena, akasema siliachi kanisa langu peke yake, namletea Roho Mtakatifu. Kwa sasa tuko na Roho wa Bwana, jamani, amina. Kwa kuwa tuko na Roho wa Bwana, naye ni nafsi. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwani Mungu sio nafsi? Mungu achukii. Mungu achukii. Mungu hapati hasira. Roho Mtakatifu ni nafsi. Sasa niende tu haraka, kama nilivyokuambia kuna mara nataka nikae.
Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi halisi. Kwa nini ni nafsi? Kwa sababu ina mambo makubwa matatu, niongee kidogo sana. Jambo la kwanza ni nafsi, kwa sababu yeye ni nafsi. Kwa sababu kwa nini ni nafsi? Nifuate vizuri. Ana akili. Nafsi na akili. Hata chizi ana nafsi, ana akili. Sema sio timamu lakini anazo. Madokta si mnanisaidia hapa? Madokta mpo eh? Chizi naye si ana akili. Madokta wako wapi hapo? Dr. Rebecca huko. Chizi ana akili ila zimevurugika, Okay. Ana akili ila sio timamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu ana akili. Kisoma kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 14. Ina akili. Nafsi ana akili. Anaweza kufanya upelelezi, anachunguza mpaka mafumbo ya ndani ya mwanadamu. Yaani hapo ulipokaa, Roho Bwana amekaa hapo, anakukagua. Yaani anakukagua na akili. Anajua huyu jamaa yuko hapa au anawaza maharage kule nyumbani. Huyu yuko hapa au anawaza atakula nini. Ana akili. Ndio maana tunaposema amka, sogea mbele tujae, yuko hapa kujaze. Ana akili. Na mwingine moyo wako hauko hata hapa. Kwa kuwa sisi hatuna akili kama zake, tunaweka tu mikono. Pokea, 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 pokea hata dakika 20. Ile anakuona hauhitaji kujaa, wewe hauko hapa. Anaruka, anaenda kwa mwingine, anagusa kidogo kajaa, ananena. Hujawahi kuona? Unapita 20, 17 au watano wananena, wamekutana na Bwana, wengine wako macho makavu. Roho ana akili. Anachunguza, anaona. Jamani amina. Jamani amina. Naomba ifuatayo nisikupatie maandiko. Somo langu kumbuka, Baba naomba hawa waongofu wapya kesho Jumatatu nitaendelea na hili somo kwa kina, tutadadavua kesho Jumatatu. Jamani amina. Kesho Jumatatu tunaanza kudadavua kwa kina. Kwa naomba tu nisikilize nikiwa natoa utangulizi. Namba 2, kwa nini nafsi? Kwa sababu ana utashi, yani ana maamuzi, anaweza kufanya maamuzi. Wewe ni nafsi. Wewe mshirika mwenzangu ni nafsi. Una maamuzi. Ndio maana umekuja kanisani. Yaani uliamua. Kuna wengine waliamua maombi siendi. Ngoja ngoja kwanza, ngoja ngoja kwanza. Hata Sunday school siendi. Ngoja iishe. Ngoja iishe. Wakiwa wamechanganyika kile kwa hekima naingia. Maamuzi. Kuna wengine wameamua. Japo Bwana ataingilia, atatugeuza mioyo. Sadaka ile unatoa 300. Yesu ataingilia, nimekuombea kwa jina la Yesu ali hai. Bwana aingilie maamuzi yako akugeuze kwa jina la Yesu ali hai. Jamani amina. Ana maamuzi. Lakini namba 3, ana hisia. Hapa ndio napapenda kuliko pote. Ana hisia. Emotions. Ana hisia Roho wa Bwana nafsi. Wewe una hisia. Nani hauhisi kupendwa hapa? Hebu simama tukuombee maombi maalum. Nani hujisikii kufurahi? Yaani wewe ni kununa tu. Chereko itokee, ule ubwabwa, ule pilau, iwe kitimoto, iwe ndizi rosti, upandishwe ndege, utembee kwa mguu, wewe ni kununa tu. Simama tukuombee. Lazima una hisia. Kuna watu hawajui kushukuru, hawajui kucheka sana, lakini utakuta akifanyiwa mema tu, hata angalau anatabasamu kwa mbali, tunajua jamaa litakuwa limefurahi. Tutajua huyu yuko na sisi, huyu kafurahi. Wengine tunacheka mpaka tunagonga. Hey. Ana hisia. Kama ni vile basi Roho Mtakatifu naye anafurahi. Sikia Nehemia 8:10 anasema, the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yangu. Roho kuna wakati anafurahi. Ukiwahi ibada anafurahi. Anacheka kule ndani. Anasema leo umenipa raha mwanangu. Ukiwahi ibada anafurahi. Ukiwahi maombi anafurahi. Ukitoa vizuri anafurahi. Mpaka anagonga na Yesu na Baba anafurahi. Ukiwazawaza mambo ya Bwana anafurahi. Ukiwaza maendeleo ya kanisa, sijatoa tangu mwezi wa kwanza, akiona unawaza anafurahi. Roho anafurahi. Jamani amina.
Mwandishi Luka, Dr. Luka, kuna Injili ya Luka anasema hivi, sura ya 15 usiandike. Anasema amjui ya kwamba ni furaha iliyo kubwa mwenye dhambi mmoja anapookoka. Wewe usiku unaokoka, mbingu ilifurahi. Ulipozaliwa haikufurahi, ulipojikata haikufurahi, ulipomaliza shule haikufurahi. Siku unaokoka, mbingu ilifurahi. Roho akacheka, Bwana akacheka, Yesu akagonga. Oh, kuna mtu Mbagala ameokoka. Kuokoka kwako Yesu anafurahi, Roho anafurahi. Unapoendelea na wokovu, Roho anafurahi. Ukitaka kurudi nyuma, Roho anaumia. Sikia namba 2, kwa nini anahisia? Anahuzunika. Ukifanya vibaya anahuzunika, anahuzunika. Mwandishi Mtume Paulo Efeso 4:30 anasema msimhuzunishe Roho wa Bwana, waga anahuzunika. Kuna wakati anakwambia hata hapa anakunongoneza, mbona tunataka tutoe mwisho? Kwa nini Mungu anataka kugeuze? Mungu yuko hapa akugeuze, anataka utoe vizuri, asihuzunike. Kuna wakati unatoa hivi, au kinifanye mfano, asante Roho Mtakatifu. Kuna wakati unaahidi changizo hapa, unasema mimi nitatoa kwa moyo wako, kwa maamuzi yako, nitatoa 100,000 kwa nyumba ya mchungaji, 100,000 kwa ujenzi. Unamwambia Bwana, sikuhuzunishi, mimi ni kamanda, nitazitoa moja kwa mpigo pwa. Hela ina kanuni yake, sifundishi hela leo. Ina kanuni yake. Hela ina kanuni yake. Ukiwa kwenye mwili huu nakwambia hujajaa roho. Hela ina tabia ya kuuma. Hela itakagi kutoka. Hujawahi kuona? Unaweza kuona mtu ana milioni 7 alafu akala ugali na chumvi, haitakagi kutoka. Yaani ndio hela ilivyo. Sasa ukiweka na ubahili na uchu, ukiweka na jitu choyo, ndio balaa. Ndani na 700,000, lakini anamwambia mke wake, Mungu atatutokea. Ni roho ile ya hela. Ila hapa ikutoke kwa jina la Yesu ali hai. Ni roho. Jamani, amina. Lakini nao roho mwenyewe kama nafsi waga na tabia ya kuzima. Hii ni mbaya hii. Anazima. Sasa anakuambia mwanangu utaweza. Utaweza. Utaweza, utaweza. Utaweza, uwezi, nitaweza. Anazima. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Roho anazimaga. Kuna watu mko hapa ni mashahidi. Zamani alikuwa anakuambia hata ibada hii wengine ulikuwa unajua. Aha, sijui mhubiri ni nani. Kama ni baba askofu Dr. Mwiche, sawa. Ila nasikia neno la roho, roho, roho. Nasikia roho. Roho alishaga, alikuwa anasema na wewe zamani. Akaanza kusema, akasema, akachoka, akahuzunika, akazima. Leo unaenda tu. Si tuambie wapi? Fungueni Biblia. Tupe andiko. Zamani ulikuwa usubiri andiko. Ulikuwa ashasema na kuombea. Mungu anapoenda kutugeuza tukawe watu wengine, asubuhi ya leo ukawe mmoja wapo. Kama alishazima, kama ulimhuzunisha, Roho akakugeuze tena. Yeye amejaa huruma, anasamehe dhambi, yuko tayari kurudi kwako, yuko tayari kukujaza, yuko tayari kupata raha ndani ya maisha yako. Jamani, amina. Sauli anasema utageuzwa, utageuzwa uwe mtu mwema, uwe mtu mwingine aliyegeuzwa baada ya kukutana na Roho Mtakatifu. Namba 4, si niko namba ngapi sasa? Natoa tafsiri. Aliyegeuzwa lazima awe na moyo wa ibada. Tutajua huyu kageuzwa. Tutajua umegeuzwa au hujageuzwa. Moyo wa ibada. Jumatano kuna ibada mbili. Ile ya pili sasa tunavyoenda tunasali na wanakwaya, kwaya ya zamu. Na kwaya zamu nyingine naona mawimbi. Kishapiga mwimbo inachomokaga. Wanabaki mhubiri na washirika watatu. Ibada ya pili. Yaani kwa kuona bize baba askofu na uongozi wakaeka ibada ya pili. Aliyegeuzwa na Roho Mtakatifu haachi ibada. Kakosa saa 10 atapambana. Saa 12 na kuja kumalizia. Apate hata dakika moja tu na Bwana. Hata dakika moja tu na Bwana. Hata akiwa anamalizia saa 12 mpaka saa 2 tupo hapa tunahubiri, tunaimba. Mwambie umekosa saa 10, saa 12 sawa. Aliyegeuzwa akapewa moyo mwingine, anakuwa na moyo wa ibada, anaipenda ibada. Wewe mtu uliyeokoka, mtu uliyeokoka, kwa nini muhimu ujazwe na Roho Bwana? Ukishajazwa moyo wa ibada Kwa ndani yako hauhitaji kufuatiliwa. Hata anayekufuatilia asipokuja, unaangalia hii saa 9 muda wa ibada, unakwenda mwenyewe. Wangapi wako hapa hujafuatiliwa leo? Umekuja mwenyewe hapa, umekuja mwenyewe. Nione mkono wako, umekuja mwenyewe, hujafuatiliwa. Uliokoka kwenye mkutano, umekuja mwenyewe. Nione mkono hapa, nione mkono. Oho, aha, sawa. Wewe unayefuatiliwa sio dhambi. Tunakufuatilia tu, hatuchoki. Lakini kuna wengine wanasema kanisa nalijua, Yesu nimemuona, amenisamehe, ameniponya, nampa moyo wangu kwa ibada. Daudi anasema mara 7 kwa siku nitakutukuza, mara 7 kwa siku. Wengine wanafanya swala 5. Daudi anasema nitakupa swala 7. Mwandishi wa Ibrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Watakatifu wanaongozwa na Roho Mtakatifu, waliojazwa Roho Mtakatifu, waliogeuzwa, hawaachi ibada. Jamani, amina. Ukiona unaanza kuwa Concord, unasema ibada nimezipiga nyingi, ujue Roho ameanza kuzima kwenye maisha yako. Roho ameanza kukuacha kwenye maisha yako. Lakini niseme mifano ya watu kama 7, 5 waliobadilishwa kwenye maisha ya Biblia, na wewe unaweza kubadilishwa. Kuna mtu anaitwa Paulo, tunavyoendelea utamjua. Alikuwa anaitwa Sauli.